Anwani ya khutba yetu ya leo ndani ya nyumba hii tukufu kabisa miongoni mwa nyumba za Allah, Masjid An-Nur hapa Kurasini Highway. Tutaishi na anwani isemayo aina tatu ya uongo ulioruhusiwa. Aina tatu ya uongo ulioruhusiwa. Naam, innana fi hadha al-yawm sanaishu ma'a nabiyina wa habibina Muhammad. Katika khutba yetu hii ya leo tutaishi na nabii wetu, tutaishi na mtume wetu, tutaishi na kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maelekezo ambayo ametupa na mafundisho ambayo ametufundisha na maangalizo au angalizo ambazo ametuelekeza. Tutaishi ndugu zangu na dhambi ya kusema uongo, mtazamo wa Uislamu na tabia hii ya kusema uongo. Innana fi akhiri zaman, kumbuka na huna budi ya kukumbuka ewe mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa sisi hivi sasa tumo ndani ya zama za mwisho, tunaishi ndani ya zama zilizopita, katika zama ambazo ni za mwisho, na alama zote ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam za kiyama alizotuelezea, alama zote zimekwisha dhihiri. Tunazosubiri ndugu zangu ni zile alama kubwa ambazo ni 10, alama kubwa za kiyama. Ndugu zangu, miongoni mwa alama za kiyama kama ambavyo alivyotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni watu wa vijijini kuacha vijiji na kukimbilia mijini na kushindana na watu wa mjini kujenga majumba yaliyoelekea hewani. Mtume wetu ametabiri zama za mwisho, anasema yatatawaluna fil bunyan, kiyama haitosimama mpaka watu washindane kujenga majumba marefu. Na hii nini maana yake? Hii haina maana ya kwamba kujenga nyumba ya ghorofa ni haramu. Hapana, ni halali. Lakini mtume anataka kutuambia ya kuwa ili upate ishara, ili upate kujua kiyama ni lini, basi ujue kuna ishara na alama zake. Miongoni mwa ishara na alama zake, nyumba za juu zinazoelekea hewani kukithiri. Lakini pia katika hadithi nyingine anatuambia haitosimama kiyama mpaka waimbaji wa kike wakithiri. Akasema tena katika riwaya nyingine, mpaka umma wangu wajihalalishie mavazi ya hariri na wajihalalishie zinaa. Haitosimama kiyama mpaka zinaa iwe ni kitu cha kawaida. Leo mtu kumtambulisha rafiki yake mwanamke wake anayefanya naye maasia ni kitu cha kawaida, kumwambia ni shemeji yako, ni girlfriend wangu, ni bibi wangu, ni mwanamke wangu. Haoni aibu kusema kitu kama hicho.
Lakini pia amesema haitosimama kiyama mpaka riba ienee na ikithiri, na atakayeokoka na riba katika umma wangu vumbi lake hatookoka nalo. Ndugu zangu, wanawachuoni wa hadithi wanatuambia alama zote ndogo za kiyama alizozielezea mtume wetu Muhammad zimekwisha dhihiri, mpaka watatokea watu watakaounganisha nywele zao na nywele zingine. Kiyama haitosimama mpaka watokee watu watakaopaka vichwa vyao dawa nyeusi, na hivi sasa tunaiita wevu. Hii inaonyesha Mtume Muhammad ni mtume wa haki. Hii inaonyesha huyu ndiye nabii wa kweli. Hii inaonyesha huyu ndiye kipenzi cha Allah. Hii inaonyesha Mtume Muhammad ndio raisi wa manabii na mitume. Hii inaonyesha Mtume Muhammad ndiye imamu wa manabii na mitume, na hii inaonyesha Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Ndugu zangu, kwa kuwa maudhui yetu siyo alama za kiyama, nikisema nitaje alama za kiyama tunaweza tukafika mbali, lakini wacha nikustue kidogo, nikupe hadithi nyingine ambayo pengine ni ngeni kwako. Alipotabiri akasema, na miongoni mwa alama za kiyama, wanadamu wa wakati huo watakuwa wana miili mikubwa na tumbo zilizokubwa. Allahu akbar! Hii hatuwapondi kila ambaye ana mwili mkubwa, si haramu, ndio maumbile ambayo Mungu amemuumbia mtu. Lakini hii nataka nikwambie, Mtume alikwisha dhihiri kwamba miili yetu itakuwa mikubwa sana, tutakuwa tuna matumbo makubwa sana. Hadithi zinaonyesha Mtume tumbo lake na kifua chake vilikuwa ni flat, vimeungana. Lakini mimi na wewe leo ukitoka kifuani, kila ukishuka mkono unazidi kutengeneza kama namba 8. Na hii sisemi kwamba ukimwona mtu ana kitambi umbeze, la, na si haramu. Kama ambavyo nilivyokuambia kujenga nyumba za juu si haramu. Lakini wacha nikuongezee hadithi nyingine, haitosimama kiama mpaka watu waende misikitini kuswali kwa vipando. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, mpe kila salamu na salamu mtume wetu Muhammad. Aliyoyasema yote tunayaona. Ya Rasulullah, ni makosa kwenda msikitini na Prado? La. Ni makosa kwenda msikitini na Toyota Mark II? Akasema la. Ni dalili za kiyama, ili uone kiyama imekaribia, haya mambo lazima yatokee. Subhanallah. Kwa hivyo Allah akitujalia siku moja tutaeleza dalili za kiyama kama ambazo hatujawahi kuzieleza na hatujawahi kuzisikia alizotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wacha nirudi katika anwani ya khutba yangu, aina tatu ya uongo ulioruhusiwa. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna amama ad-dajjal sinina khadda'a, hakika karibia na ujio wa Masihu Dajjal, yani kabla ya kudhihiri kwa Masihu Dajjal, yatakayotokea kabla ya kudhihiri kwa Masihu Dajjal na ujio wa Masihu Dajjal ni katika alama kubwa za kiyama ambazo Mtume anasema ikidhihiri alama moja tu katika alama kubwa zilizo 10 za kiyama zitafuatana kama shanga ya tasbihi itakapokatwa. Ukikata uzi wa tasbihi, shanga la kwanza likitoka na la mwisho ziko pamoja. Hivi ndivyo zitakavyokimbizana. Na akasema alama ya kwanza kabisa itakuwa jua kuchomoza upande wa pili. Akaeleza Mtume akasema, siku hiyo asubuhi watakapoamka wana wa Adam, wanategemea jua kuchomoza upande fulani, wanakuta jua imetokea upande mwingine, watachanganyikiwa, leo kuna nini? Lakini jua itakapofika katikati ya mbingu majira ya adhuhuri, Si ina kawaida kupinduka inakwenda mpaka magharibi? La, inarudi tena jua ilikotoka. Mchana wa siku hiyo itakuwa ni ndogo, usiku wa siku hiyo itakuwa ni kubwa sana. Na eleweni, tambueni, jua itakapochomoza upande wa pili, milango ya toba itakuwa imefungwa. La haula wala quwwata illa billah. Watu ndipo watakapokimbiliana misikitini kutafuta usalama wa Allah. Kila mtu ataona pahala penye amani ni katika nyumba za Allah. Wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni ya Allah. Lakini cha ajabu, mnyama miongoni mwa alama kubwa za kiyama, Allah atamtoa mnyama ardhini aliye mkubwa, akinyanyua mguu wake mmoja anafika mashariki ya dunia, akikata kona anafika magharibi ya dunia. Kazi yake ni kupitia misikitini. Kila atakayeanza sala wakati huu anamwambia fulani bin fulani, al ana fulani, we hivi sasa ndio unazinduka kuswali? Mnyama yule atawataja watu kwa majina, na mnyama yule ana listi ya watu, anajua kina nani walioanza sala kwa sababu ya kuogopa misukosuko ya kiyama. Sasa Mtume miongoni mwa alama za kiyama anasema, karibia na ujio wa Dajjal kutakuja miaka yenye kuhadai watu. Ipi ya Rasulullah? Yusaddaqu fihi alkadhib, miaka hiyo waongo wote wataonekana ndio wa kweli. Wayukadhabu fihi sadiq, na wakweli wote wataonekana waongo. Na kinachoumiza zaidi ni hichi kipengele cha pili katika maneno ya mtume wetu Muhammad, wayukhawanu fihi al-amin, na waaminifu wote watatuhumiwa kuwa ni kinyume chake, si waaminifu, ni wezi, ni matapeli na ni watu wa kuchakachua. Wayukhawanu fihi al-amin au kama jaa, waongo wataonekana ndio waaminifu, waongo wataonekana ndio wakweli, wakweli wataonekana ndio waongo, waaminifu wataonekana makhain na makhain wataonekana ndio waaminifu. Leo Waislamu wangapi wanakabidhi kazi zao watu ambao sio kabisa waaminifu, na waaminifu anatupwa sehemu mbaya, kisa anaonekana physical appearance yake si mkweli, si mwaminifu. Na yule tapeli atamtafuna mtu na kumwibia miaka yote, na pengine tajiri anaweza kugundua huyu ananiibia, lakini amekaa kama sanamu, kama karogwa vile. Mwaminifu afanye kosa dogo tu, kazi hana. Huu ni ukweli wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika hadithi aliyoipokea alimamu Tirmidhi kwa nambari 1939, hadithi ya Asma bintu Zaid radhiyallahu anha annaha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yahillu al-kadhibu illa fi thalath. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema uongo hausihi na haufai isipokuwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza kabisa, yuhaddithu ar-rajulu imra'atahu liyurdiyaha, hadithi inayojiri baina ya mke na mume. Yani kwa Kiswahili cha sasa, katika kuitafsiri hadithi hii mupate kuielewa, ni love story inayopatikana baina ya mke na mume. Pale mume kila atakachomdanganya mkewe hapati dhambi. Lakini naomba waume muwe makini, msije mkatumia fimbo hii ya mtume ndio mkawa mnawachapia wake zenu. Tabaan iwe katika jambo ambalo si la uongo. Mume, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuongoze sote, ana mwanamke wa nje, alafu anamdanganya mkewe, Nilikuwa garage, kazi zilinibana mpaka saa 6 usiku. Nilikuwa ofisini, kumbe yupo kwa hawara. Kilichomfanya mdanganye ni jambo ambalo si halali. Uongo wa hapo utaandikiwa bila ya wasiwasi. Lakini uongo uliokusudiwa, mke wangu mimi nakupenda kuliko hata dadangu, wallahi wewe ni mbora kwangu kuliko dadangu. Mke wangu mama mimi kanizaa tu, lakini wewe mimi nakuona namba moja kuliko mama. Usinidanganye, siwezi kukudanganya. Uislamu unasema mke akifa mume anaweza kumkosha, lakini mama yangu siwezi kumkosha. Hauoni kwamba wewe ni mtu mkubwa kwangu? Mwanamke amepika chakula hujakipenda ukakisifia ili umpe moyo, umesema uongo, lakini ni halali na uongo ule unaruhusiwa. Kwa hiyo Mtume anasema maneno ya mahaba wanayoongea mke na mume katika kukuza ndoa yao, kuenzi ndoa yao, kujaza mapenzi baina yao, chochote watakachokisema baina yao katika kuleta mapenzi, basi kama wametereza kusema uongo, Allah anachukulia huu ni uongo ambao mume anakusudia kujenga ndoa au mke anakusudia kujenga ndoa, na isiwe kinyume cha hapa. Huu ni uongo wa kwanza ulioruhusiwa. Ama uongo wa pili ulioruhusiwa, walkadhibu fil harb, uongo vitani. Katika hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, mtume wetu anatuambia alharbu khud'a, vita ni khadaa. Yani Waislamu na wasiokuwa Waislamu imetokea kuingia katika mapambano, alafu Waislamu wakatumia mbinu za kivita kusema ya kwamba tuanze vita kesho kutwa, tusianze leo, kwa tekniki ya kuwa wakikubali tutawavamia usiku hali ya kuwa wamelala. Kwa hiyo uongo wa kivita wowote utakaofanyika vitani, Mwenyezi Mungu anaochukulia ni uongo wenye maslaha kwa Waislamu kipindi hicho. Ama uongo wa tatu, walkadhibu liyusliha baina nnas, na uongo anaoutumia mtu kusuluhisha baina ya watu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Uongo unaruhusiwa katika sehemu tatu. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, hadithi nambari 1939. Ni hadithi ya Asma bintu Zaid. Lakini hadithi ya Ummu Kulthum bintu Uqba ibnu au ibni Abi Mi'yat, mama huyu anasema nimepata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina nnasi fayaqulu khaira, msuluhishaji wa watu maneno yoyote atakayoyatumia ili asuluhishe baina ya Waislamu wawili waliogombana, uongo ule hauhesabiwi kuwa ni uongo, au waweza kusema si muongo atakayetumia maneno ya uongo katika kusuluhisha baina ya watu. Leo magomvi yamekithiri sana baina yetu sisi Waislamu. Leo Waislamu wa zama hizi, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, nami namwomba Allah juu ya mimbari hii ya Ijumaa sote aturehemu na atusamehe makosa yetu. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, balaa liliyopo baina yao Allah anasema ni balaa lililokubwa, ukiwaona wadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao zimetofautiana. Inawezekana tukawa tunaswali msikiti mmoja, tena tuna sifa ya kuwahi salatul jamaa, tena safu ya kwanza tunakutana kuonyeshana moyo, kila mmoja anamwombea kila la shari mwenzake ndani ya moyo wake. Na moja ya mambo yaliyotupelekea tukashindwa kuendelea kidini na kidunia ni sisi kutopendana, ndugu zangu. Na Mtume anasema Walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, kamwe hamutoingia peponi mpaka mupendane, na hamutopendana, hamutoingia peponi mpaka muamini, na hamutoamini mpaka mupendane. Ukiona wawili katika Waislamu hawapendani, kwa mujibu wa maneno ya mtume wetu Muhammad, hawajaiva kiimani na imani zao hazijakamilika. Lau wangelikuwa waliokamilika kiimani, wasingechukiana. Leo wenye busara na hikma ya kusuluhisha baina ya wanaotofautiana ni wachache mno. Wengi wetu tunajua fulani na fulani picha haziendi, hakuna anayefikiria kusema jamani, mnajua sisi tumo ndani ya dhima. Hii ni dhima kubwa sana, na tutaulizwa siku ya mwisho. Hawa ni waumini wa msikiti mmoja, tunafanya kazi ofisi moja, wanapishana hawa kama watoto wa kike, wananuniana, utafikiri si Waislamu. Salamu hawapeani hawa. Tuwakalishe kitako, tuwasuluhishe, tuwaseme. Wenye fikra hizo wamekuwa ni wachache sana. Allah anasemaje katika Suratu Nisai sura ya 4? Anayependa kusuluhisha Waislamu na anafanya hayo kwa kutafuta radhi za Allah, Allah anasema nimemwahidi kumpa malipo makubwa sana siku ya Kiyama. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. La khaira fi kathirin min najwahum, mikutano mingi wanayokaa haina kheri isipokuwa mikutano, vikao ambavyo vinazingatia kati ya mambo haya matatu. Illa man amara bisadaqa, isipokuwa mkutano ambao wamekutana wahimizane kutoa sadaka, wapeleke gurudumu la Uislamu kwa mali zao. Hili la kwanza. La pili, au maarufin, au wamekutana ili wakumbushane mambo mbalimbali yaliyo mema. Hili la pili. La tatu, au islahin baina nnas, wameitana kujadili magomvi yaliyopo baina ya fulani na fulani na kuondoka na maazimio ya kuwasuluhisha baina yao. Allah anasemaje? Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Na mwenye kuyafanya hayo matatu kwa kutafuta radhi za Allah, hakika siku hiyo ya Kiyama tutampa malipo makubwa sana yasiyokuwa na hisabu. Ndugu zangu, tuwe tuna tabia ya kusuluhisha Waislamu pindi wanapogongana. Masahaba walikuwa wakigongana. Kugongana ni kawaida, ulimi na meno hugongana, ni vitu vya kawaida sana. Kisichokuwa cha kawaida Waislamu kuendeleza chuki na uhasama na magomvi yao zaidi ya siku tatu. Na Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin faman hajara wa mata dakhala an-nar. Haifai kwa Muislamu kumsusa, kumkasirikia, kumchukia, kumnunia, kutomsemesha Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Na atakayefanya hivyo kisha akafariki hali ya kuwa ana ugomvi na ndugu yake yule, yule anatangulizwa motoni. Tena katika hadithi nyingine iliyo sahihi kabisa, ndugu zangu, nikiisomaga nasikitika sana. Mtume anasema kila Jumatatu na Alhamis Allah anatoa ofa ya kuwafutia watu wote madhambi ambao hawamshirikishi Allah. Kila ambaye hafanyi shirki, Jumatatu na Alhamis wanapewa ofa automatical, bila ya kuleta istighfar wala tauba, anafutiwa madhambi. Ila Allah anaweka angalizo, anawaambia malaika wale, isipokuwa watu wawili, wafutieni madhambi. Leo ni Jumatatu, Wafutieni madhambi. Leo ni Alhamis. Akina nani ya Rab? Kila ambaye hafanyi shirki isipokuwa wawili. Ni kina nani hawa ya Rab? Sifa zao zipi ya Rab? Makosa yao ni yapi ya Rab? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, akina nani wanaokosa msamaha na ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yapi makosa yao? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia malaika wale wawili, isipokuwa Waislamu wawili, bainahum shahna wa baghdha, wawili ambao baina yao kuna uhasama na chuki, wamechukiana, wamekasirikiana, hawasemeshani. Allah anawaambia malaika, illa auda'u hadhaini, hawa wawili waacheni, msiwafutie madhambi yao kila Jumatatu na Alhamis, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Walidhalika Mtume katika hadithi anasema aliye bora kuliko mwenzake ni yule ambaye kila wakikutana anatoa salamu. Jaribuni ndugu zangu kumaliza yaliyopo baina yetu. Hatuwezi kupiga hatua ikiwa nyoyo zetu hazijaungana. Hatuwezi kukubaliwa ibada zetu ikiwa hatupendani. Na kwa nini tunachukiana wakati Mola wetu ni mmoja, wakati mtume wetu ni mmoja, dini yetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, kibla yetu ni kimoja? Alafu tutazame yaliyotupelekea kuchukiana yana msingi kiasi gani? Kuwa mwepesi wa kumwambia mwenzako yaishe ndugu yangu. Allah anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote yule ambaye ana tabia ya kumsamehe aliyemkosea, alafu yeye ndiye anayetafuta suluhu, huyo malipo yake hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani atakwambia usiende, atakuona unajipendekeza. Mwambie shetani, nimeshakustukia wewe ndio unanikwamisha, leo nataka nikuumize. Mwendee mwambie, ndugu yangu, inawezekana mimi nimekukosea, hata kama wewe una makosa, yaishe, mimi na wewe ni Waislamu. Mtume anasema kila Jumatatu na Alhamis wanasamehewa watu isipokuwa mimi na wewe, tusikose hii fadhila. Alafu pia anasema atakayefariki hali ya kuwa hamsemeshi mwenzake anatangulizwa motoni na yule akimfuata motoni. Kwa kugombana tu yaishe. Akikataa, wewe una ushindi mkubwa mbele ya Allah, umejivua na dhima ya Allah, wala hutoulizwa swali hata moja na Allah siku ya mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu, katika aina tatu ya uongo ambayo Mtume ameturuhusu na Mtume ametuhalalishia, ya kwanza kabisa tumesema ni ule uongo ambao mke na mume wanazungumza baina yao. Inawezekana una mke zaidi ya mmoja, alafu kila mmoja kwa unamwambia mimi nakupenda yeye kuliko yeye, lakini iwe siri yako asije akajua. Huku nasema uongo na huku nasema uongo, lakini lengo lako ni nini? Mke wako asivunjike moyo kwako, aendelee kuwa na mapenzi na wewe, umuendelee kuishi pamoja. Kwa kuwa nia ni njema na uongo ule ni baina yako na mke wako, na si uongo ambao unamdanganya mke wako juu ya mambo mengi, ni jambo la halali, uongo ule unaruhusiwa. Uongo baina ya mke na mume, na uongo wa aina pili, uongo unaotumika vitani, na uongo wa aina tatu, uongo anaotumia mtu katika kusuluhisha baina ya wagombanao. Lakini pia hadithi nyingine hii ambayo ameipokea Asma Ummu Kulthum bintu Uqba ibnu Abi Mi'yat, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2065. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ndiyo khutba yetu ya leo, na hii ndiyo zawadi ambayo leo nimewaletea kutoka mbali kabisa maeneo ya Temeke. Uongo wa aina tatu ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuruhusu. Kwa ufafanuzi zaidi, Maana historia inaonyesha Nabii Ibrahim alayhi salam maisha yake ameishi umri wake 170 kitu, umri wake ni miaka 170 kitu. Katika miaka 170 kitu kasema uongo maisha yake mara tatu, mara tatu tu. Na tukitazama uongo aliosema katika maisha yake tukaleta katika mzani wa haki, tutagundua Nabii Ibrahim hakusema uongo, bali ni ule ule uongo ambao upo ndani ya sheria. Lakini pia mimi na wewe tusihisabu umri aliotupa Allah, miaka 30, 40, 50, 60. Tutazame kwa siku tunaamka asubuhi mpaka tunaweka ubavu wetu juu ya tandiko, tumesema uongo mara ngapi? Ndugu zangu, uongo aliousema Nabii Ibrahim wa aina tatu na mazingira gani yamempelekea yeye kusema uongo, lakini pia Qur'ani inasemaje juu ya ubaya na ukubwa wa dhambi hii ya uongo? Lakini pia Mtume anasemaje siku ya Kiyama, wasema uongo watapewa adhabu ya kwanza ni aina gani? Muda wetu wa khutba hauturuhusu kuendelea zaidi ya hapo, lakini ninawaomba baada ya sala muwe pamoja nami ili niweze kumalizia khutba hii. Tutaonana biidhnillahi baada salati aljum'a. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا، اللهم وعاف مبتلانا، اللهم وعاف مبتلانا، اللهم واشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.